Mjadala kuhusu mtu mmoja kura moja shilingi moja unaonekana kufufuka polepole na kushika kasi.
One person, one shilling, one vote. The answer to it is to implement devolution fully.
Baada ya kuwasilishwa kwa maazimio ya mkutano wa Limuru 3 kama ulivyokubaliwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na gavana Nderitu Muriithi siku ya Alhamisi, baada ya kikao cha zaidi ya masaa 4 cha mashauriano katika makao makuu ya chama cha ODM, ambapo Raila Odinga aliidhinisha maazimio hayo jinsi walivyokubaliana, akitaka maelezo na mapambano jinsi yalivyojadiliwa kuendelea, kwani anaunganisha Wakenya na kuwapa uhuru wa kujieleza.
And that's why we're saying, we talk, we agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling.
Raila alisema katiba inatoa nafasi ya usawa katika kugawana rasilimali kulingana na watu kadhaa kwa kila eneo, akisema kwamba bado aliidhinisha pendekezo hilo ambalo lilikuwa kwenye mswada wa BBI, akiamini wakati wa majadiliano hayo umewadia.
But in the devolution, we talked about equity in sharing of resources in our country.
Raila amezidi kuashiria msimamo mkali dhidi ya mswada wa fedha uliopendekezwa 2024 na 2025, akisisitiza kuwa Wakenya wanaumia kutokana na ongezeko la gharama ya juu ya maisha.
I know that Kenyans are hurting seriously currently, and the proposals which are contained in finance bill are going to add a lot of burden on the people of Kenya.
Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni aliongeza kuwa viongozi waliohudhuria Limuru 3 walikubaliana kuunda kundi waliloliita Haki, huku rais mstaafu Uhuru Kenyatta akichaguliwa kuongoza vuguvugu hilo, akiapa kutolegeza msimamo kuhusiana na mjadala wa mtu mmoja kura moja shilingi moja na pia maendeleo katika eneo la Mlima Kenya.
And we also agreed, and it has been mentioned, that the mantra of one man, one vote, one shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It actually benefits every other person in this country.
Miongoni mwa waliohudhuria mkutano wa Alhamisi ni pamoja na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, magavana Simba Arati na Wycliffe Oparanya, Seneta Godfrey Osotsi, mbunge wa Seme James Nyikal, mwakilishi wa wanawake wa Busia Catherine Omanyo, wabunge Raphael Wanjala na Amos Mwago miongoni mwa viongozi wengine wakuu.
We resolved as a team that we will have to work together with other Kenyans to resist oppression.
Baada ya mkutano na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ile ilikuwa ni awamu ya kinara wa Azimio ambaye pia ni kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga. Viongozi waliohudhuria mkutano wa Limuru 3 wakiongozwa naye Jeremiah Kioni na aliyekuwa gavana Nderitu Muriithi wameashiria semi za one man, one vote, one shilling. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.